Sijaelewa mjua.
Bibi si huyo hapa atakuelezea.
We bibie. Huyo Kigagula binti Msumi kakuuliza wewe tarehe ya kujifungua na maana gani?
Yaani kwanza dada nimemchamba, nimemsuuza kweli kweli, yani fanya kaa unaniona.
Mimi naona hoja mchamba vizuri. Hebu nitute nipeleke kwanza nikaonane naye uso kwa uso. Yuko wapi kwanza?
Yuko uani huko na mwanae asio na bahati. Wamekaa huko wanajadili si wanaongea vitu gani. Maana yule kashindwa mpaka na mashavu, huyo ndoa yake hiyo nyeupe, yana kazi ya kumpenda Amadi. Yule naye fungu la kukosa, hata mimi tukae na afadhali jamani. Ka?
Mamdogo tukae. Hivi mimi unaniona kwa wasiwasi eh? Mwamini ajipange mpaka kufikia anga zangu. Chezea we. Hey.
Tulia usitikisike, nitakuchora vibaya.
Jamani, na mimi nataka kufanya usiku wa vyombo baada tu ya ndoa.
Hawe michango unayo? Unataka kushindana Shida Masamba we kumuweza? Ukumbini hapo mishangingi wenzake imepita kama yote. Shoga yangu humuwezi hata kidogo.
We tukae. Hebu nitute nipeleke kwa binti Msumi kwanza. Nikaonane naye. Yaani atanieleza kwa nini anauliza tarehe ya kujifungua mwanangu. Hebu achana na huyo bwana anayeolewa na mali ya 400,000. Alafu mali yenyewe wala haiwezi kuletwa yote.
Ndivyo ulivyoambiwa.
He, kumbe wewe hujui. Hebu mfahamisheni huyu. Mali naye inatolewa yote. Wakileta hapa wataleta shilingi 75,000 tu. Hela nyingine utamaliziwa kidogo kidogo huko huko uliko.
Mama, hebu usiende basi. Shari za nini? Eh? Mwenzako huyo amesema kujifurahisha tu.
Na nataka tukafurahi wote huko. We nipeleke.
Hasa shoga yangu ambaye nikupeleke umejipanga, umevaa nguo ya mashambulizi. Maana
Hii navaa hii.
unavaa hiyo. Maana hiyo ulovaa ndugu yangu ya kwenda kutangazia dini. Sasa unaenda kupigana nayo vipi hiyo?
Ndio vile tu kamanda yangu siwa yuko vile. Ningeenda naye tu yule.
Sasa kwani kuna mtu kakuzuia? Si ule pale mbebe uende naye.
Sasa naenda naye vipi vile hali ile pale? Ukimbeba sana kubadilikia yule akanilumemee meno.
Yaani na huyu kwa kweli, yani tuombe Mungu tu mpaka kesho atulie hivi vile swala la mwanae harusi ipite salama salmini. Vinginevyo hakutafanyika ndoa hapa kesho.
Kama nilivyosema jamani. Afungiwe yule. Oh, shauri yenu.
Bismillahi, mashallah, mwanangu umependeza, unawaka. Yaani unawaka haswa.
Amina.
Ah, angalieni kule mzima magwiti.
Kazi ipo.
Jamani. Vigelegele vya mwanae vinamtoboa ngoma masikio.
Yaani dada huyu yale yale kaa ulivyosema. Yaani kama ataendelea hivi kesho afungiwe tu kwenye chumba kimoja ili tufanye ili jambo lipite.
Umenielewa sasa eh? Hebu twende basi ufanye kazi yako, twende huko.
Mama nini jamani?
Wenzangu, mbona mko juu juu, mnaenda wapi?
Naenda kusemezana na mke wa baba.
Hivi kwa nini nyinyi mnapenda shari kuzianzisha? Eh? Huko kote nilipotoka huko mnanuka nyie tu. Nyinyi mnautafuta urogi kwa nguvu nyinyi.
Mimi naogopa kurogwa. Hapa nilipo isharogwa. Miguu ishakuwa tengelu. Naogopa nini tena mimi hapa? Eh? Jamani niacheni mwenyewe nipambane na hali yangu.
Damu dawa.
Wewe mfanya kazi yako twende.